Hello, yeah, what's good, what's poppin' my people, na hii ni Top Base ya Mega Media TZ, your perfect choice, ambapo leo tunateremka na makabila 10 ambayo yanaongoza kwa uchafu hapa Bongo, yaani kwamba watu wake hawazingatii water kabisa, sio kwa ubaya, lakini tunajaribu kurejesha takwimu zetu za moja kwa moja kutoka maktaba. As you know, kuna makabila zaidi ya 120 hapa Bongo, lakini haya hapa 10 yanasimama kama man of the match. Listi hii itaanzia kutoka chini kwenda juu kabisa, na tunaanza namba 10. Namba 10 imeshikwa na kabila la Waha. Hili ni kabila ambalo watu wake wanapatikana katika mkoa wa Kigoma. Hawa wanashika nafasi ya 10, na kwa sababu kubwa inayowaweka hapa ni kwamba katika mkoa wa Kigoma kuna asili ya vumbi sana na mchanganyiko wa udongo mwekundu, na masuala ya maji kwao ni kama changamoto hivi. Licha ya kwamba kuna uwepo wa ziwa Victoria, lakini wao wakichafuka hufika tu kando ya ziwa na kujiosha maji na kuondoka, lakini hawazingatii usafi wa kina kabisa, hasa wanaume na wanawake wa vijijini. So licha ya tabia ya udongo wa Kigoma, pia wao hawajaweza kujiweka nadhifu kabisa. Na hii ndio sababu inayowafanya hawa Waha wakae nambari 10. So kama ni Muha huko, jua kwamba kabila lako limeshika nambari 10 kwa uchafu hapa Bongo. Namba 9 imebebwa na Wamanyema. Hili ni kabila ambalo pia watu wake wanapatikana katika mkoa wa Kigoma. Kama tunakumbuka Diamond Platnumz ambaye yeye ni mmoja wa wafuasi wa kabila hili, namaanisha ni Manyema, naye hawana tofauti sana na hawa Waha namba 10. Pia wanakumbwa na suala la uchafu, kwani wanawake ni wachafu kinoma noma na hupenda urembo na poda nini la kuoga, kama wameshikiwa bunduki hivi mjomba. Ukipata nafasi ya kumuoa mwanamke kutoka Kigoma, inabidi sasa uanze kumfundisha kuoga na kupangilia kodi za nje, na hapo usipofanya hivyo kitakuwa kimekuramba mwanangu. Namba 8 inashikwa na Wasonjo. Hili ni kabila lenye watu wachache kwa makadirio ya watu 30,000 hivi, wanapatikana katika mkoa wa Arusha. Wasonjo wao hujishughulisha zaidi na masuala ya ufugaji wa ng'ombe. So kama unavyojua masuala ya kuchunga ng'ombe na mifugo mingineyo, actually unaweza ukajiweka kwenye hatari kubwa ya kushia harufu, kwani muda wote umegandana na mifugo tu. So swala hilo limewakumba Wasonjo. Hali hii ya kwamba wanawake na wanaume wote hawazingatii usafi, yani hata muda wa kulala wao hujilaza tu kitandani bila hata kuoga, na asubuhi kuamkia machungoni mzee au shambani. So uchafu kwao ni kama sheria hivi. Namba 7 inabebwa na Wasukuma kutoka Mwanza huko ese. Hawa ni watu ambao wanapatikana katika mkoa wa Mwanza na mikoa mingineyo ya karibu kama vile Shinyanga na Geita. Hivyo basi Wasukuma kwa uchafu ni kiboko ise. Yote haya ni kwa sababu ya utamaduni waliojiwekea, na isitoshe hawa Wasukuma hujishughulisha na ufugaji, na isitoshe mara nyingi husafiri na kutawanyika sana katika maeneo mbali mbali ya Tanzania na maeneo mengi maji, maeneo mengi ya Tanzania hapa wamejaa Wasukuma. Kama unavyojua kila mkoa lazima uwakute Wasukuma tu, tena wanakuwa wamejazana top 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 kinoma noma. Kama una experience na safari za mabasi, huwa mara nyingi unakutana na hawa Wasukuma sana katika safari za Tunduru na Mbeya huko. Wao husafiri kama familia, lakini wao hawaogi na mara kadhaa wanalala porini, hivyo wanatoa harufu kali sana ambayo huwezi kuvumilia kwa kweli, ni hatari. Wasukuma ushamba tu kuoga. Namba 6 inabebwa na Wasafwa. Wasafwa ni kabila linalopatikana katika mkoa wa Mbeya huko jijini Mbeya, Chunya na Mbozi huko kwa uchache. Wao ni wachafu wengi, bila shaka tunajua kuhusu sifa yao ya uchafu sana. Watoto na pia wazazi hawazingatii kabisa, yani kikubwa uzima kwao. Swala la usafi wenyewe kama walishaachaga nalo hivi, si unajua tena, lakini swala la usafi bana wameliweka kando by the way. Yani ni kula, kulala na asubuhi kwenda kung'olea mpungo huko njiani, wanasalimiana tu mwagona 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 na mambo mengine kama hayo mzee. So Wasafwa na uchafu ni kama Mondi na Pididi vile mzee, it's just a joke, I'm kidding. Namba 5 inabebwa na Wafipa. Wafipa wanapatikana Katika mkoa wa Rukwa, na mara nyingi hawa ni vijana ndio wanahusishwa na wimbi la uchafu. Yani wao wanapenda kudrive tu baskeli na bodaboda tu, lakini suala la kupiga wota hawana kabisa hata time nalo. Na kama ukipata nafasi ya kupanda bodaboda ya kijana wa Kifipa utatamani safari iishe mapema, angalau ushuke, maana hata koti anaweza kuvaa mwezi mzima kiasi kwamba linaweza hata simama dede mwanangu. Namba 4 inabebwa na Wayao. Hawa wanapatikana katika mkoa wa Ruvuma katika wilaya ya Tunduru. Kiujumla Wayao hasa hasa wanawake wao huvaa nguo safi na kujistiri vizuri tu, tena Kiislam, si unajua tena. Lakini swala la kupiga maji, mwanamke wa Kiyao anaweza hata akakaa siku 2 bila hata kuoga, ukizingatia yupo kwenye siku za platform mwanangu. Hivyo basi wanawake wa Kiyao inabidi wabadilike kwa kweli, maana ni uzuri na ung'aavu tu wa nje, lakini kupiga maji hapana, wapo nyuma kinoma noma. Na hata katika tendo la ndoa kama tunavyojua katika ushiriki nao hapo ndio hutamani kabisa hata ukaribishe pua maeneo ya headquarters. Namba 3 inashikwa na Wamasai. Hawa kwa Tanzania wanapatikana katika mkoa wa Arusha kaskazini huko mwa Tanzania. Basi Wamasai sio wanaume wala wanawake, bali wao ni wachafu wote, hatari hatari. Wao hawajali uhai, wanajali uhai wa ng'ombe tu lakini wao ila suala la kuoga kwa upande wao wamelipatia rikizo kidogo. Wamasai wana harufu chafu kinoma noma mwanangu. Hata inafika muda ukikutana na Masai hata kabla hujamjua au hujamkaribisha, basi unatamani angalau uhame njia, msikaribiane kabisa, maana hunuka maziwa mara ng'ombe. Kwa kweli hawa Wamasai ni wachafu kichizi mwanangu. Namba 2 inabebwa na Wamang'ati. Hakika wanastahili kukaa nafasi ya pili. Bwana, hawa ni watu zaidi ya Wamasai, yani uchafu wao ni zaidi ya Masai, hutoa harufu kama beberu hivi. Sasa hiyo hali yao ya uchafu basi hutotaka hata kuwa karibu naye, na pia wao ni ngumu sana kubadilika, hata pia hawachangamani na wengine. Hawa ni watu wachafu, ukizingatia wamejikita kwenye ufugaji wa kondoo na mbuzi, basi hapo ni bando la kibeberu tu. Mashuhuda wa kabila hili nadhani wanaelewa show ya Wamang'ati. Namba 1, guess what, ni inabebwa na Wahadzabe. Ukiachana na ushamba, hawa watu wanapatikana katika kisehemu kidogo cha mkoa wa Arusha, lakini hata utamaduni wao umeegamia zaidi kwenye uchafu. So Wahadzabe sidhani kama wanajua swala la kuoga, maana wao huvaa ngozi na nguo chafu. Nao kwao kikubwa ni uhai tu, hayo mengine inakuwa ni kama kudra za Mwenyezi Mungu. By the way, hawa hula bila kunawa mikono kwanza, hawasafishi maeneo ya kulala wala kitu chochote kinachohusiana na uchafu wao, wala hawazingatii kabisa. Bwana, hawa watu wanastahili kukaa on the top, yani kwamba tunasema Hadzabe on the top. Lonely, lonely, lonely. Hawa ni wachafu kinoma noma. Basi hiyo ndio orodha ya makabila 10 yanayoongoza kwa uchafu hapa Tanzania kutoka juu mpaka chini. Bila shaka umeelewa makabila hayo. Japo wengi wakifika mjini wananata kichizi, yani wanabadilika, si unajua tena kama hawajatokea huko hivyo. Okay, kupitia comment section hapo uniambie, je, wewe unadhani kabila gani tumewaonea hapo au kabila gani walistahili kukaa hapo lakini hawajawekwa kwenye list? What's crucial ni kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Hii ni 10 Buzz ya Mega Media TZ na mimi ni Balama TZ, Balama Tanzania, Child of God, Mfalme wa Mizuka, the king of vibe. Guess what? I'm running out.